Miongoni mwa stori ambazo zina make headline hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii, miongoni mwa stori ambazo zinazungumzwa sana ni juu ya maisha ya bwana mkubwa Diamondplatnumz, CEO wa Wasafi, kuonekana kwamba anawajali sana watoto wa pande mbili, ikiwa na maana ya kwamba mtoto wa Tanasha Donna na watoto ambaye amezaa na Zari the Boss Lady. Tumeona kulikuwa kuna clip ambayo imesambaa ikimuonesha ndugu yetu Diamondplatnumz akiwa na watoto hawa wakiwa wanakula bata wakizunguka maeneo mbalimbali. Ilionekana ya kwamba bwana mkubwa Diamondplatnumz kama vile anawapenda hivi watoto hawa kuliko mtoto wa Hamisa Mobetto. Mambo yamekuwa mengi kwa mitandao ya kijamii na wengi wamezungumza mambo mbalimbali ambayo yanafahamu kuhusu ndugu yetu Diamondplatnumz. Wengine wamezungumza kudai ya kwamba huenda kile ambacho kilikuwa kinazungumzwa siku za hivi karibuni kuonesha kwamba ndugu yetu Diamondplatnumz, mtoto wa Hamisa Mobetto kama vile amemkataa hivi, na kile ambacho kilipotiwa na kuelezwa kwamba mtoto huyu akiwa na muonekano wa ndugu yetu Billnass. Bana, mambo ni mengi sana kwa mitandao ya kijamii na wengi wamezungumza mambo mengi sana. Sasa basi, siku ya jana tumemwona dada wa taifa Mange Kimambi ameingilia kati juu ya sakata hili na kudai ya kwamba Watanzania wakae kimya. Kitu ambacho yeye ameingilia ni kutaka Diamondplatnumz apime DNA kwa mara ya pili na mtoto wa Hamisa Mobetto ili ijulikane tu ya kwamba kama anaamua kumwacha mtoto huyu basi amwache moja kwa moja, sio hiki ambacho kinaelezwa na baadhi ya watu. Ndugu yetu Diamondplatnumz ameonekana kwamba kama vile kimya kimya kama vile anatoa msaada kwa mtoto huyu, lakini kwenye mitandao ya kijamii imeonekana kwamba kama vile amemwacha hivi, na wengi wamedai kwamba huenda ndugu yetu Diamondplatnumz kwa hiki ambacho anakifanya anatafuta kiki kwa mtoto huyu, kwa sababu imeonekana kwamba kadri anavyokuwa karibu na watoto wale wa Hamisa, amini wa Zari the Boss Lady pamoja na Tanasha Donna, watu wengi wamekuwa wakimrushia maneno makali sana ndugu yetu Diamondplatnumz, kwa nini ameamua kumwacha mtoto huyo? Kwa hiyo dada wa taifa Mange Kimambi amezungumza kudai kwamba anataka kitu ambacho kifanyike ni kwamba wapime DNA, na DNA ambayo inatakiwa ipimwe ni public DNA, sio ile private DNA ambayo bwana mkubwa Diamondplatnumz amekuwa akipendekeza kila siku. Anataka baada ya vipimo vya DNA vikishakamilika, basi vipimo hivyo viruke hewani, kila mtu kwenye mitandao afahamu kwamba Diamondplatnumz na mtoto huyo kama ni mwanae au sio mwanae, na kama ni mwanae basi atatakiwa ndugu yetu Diamondplatnumz aoneshe ukaribu na mtoto huyo, kumsaidia na kumsapoti na kufanya mambo ambayo kama anafanya kwa watoto wengine, kwa sababu naye pia ni mtoto wake, japokuwa imeonekana kwamba ndugu yetu Diamondplatnumz kama vile anamwacha hivi mtoto huyu kulingana na hicho ambacho kilipotiwa na kuelezwa kwamba Hamisa Mobetto amekuwa ni mtu ambaye ana uwezo wa kumhudumia mtoto huyo bila Diamondplatnumz, na mambo yamekuwa mengi sana. Kwa hiyo huenda ikawa bwana mkubwa Diamondplatnumz kama vile amekasirishwa na hiki, lakini rumors nyingine ambayo ilikuwa inasambaa kwa mitandao ya kijamii ikimuonesha ndugu yetu Diamondplatnumz kama vile amechukizwa na kile ambacho kinazungumzwa na baadhi ya mashabiki kuonesha kwamba bwana mkubwa Diamondplatnumz na mtoto yule sio wa kwake, mbadala wake ni mtoto wa Billnass, kutokana na muonekano wa mtoto yule kuendana na ndugu yetu Billnass. Kwa upande wa bwana mkubwa Billnass hajazungumza chochote kile kwa hiki ambacho kinaendelea, lakini tunaona ya kwamba Billnass amekuwa busy na mambo yake, especially kwenye swala za kibiashara za biashara zake ambazo anafanya. Lakini ukiachana na hilo, tunaona kwamba ndugu yetu Billnass sasa hivi yuko busy kumlea mtoto wake huyu mpya anayejulikana kwa jina la Naya. Ni kitu fulani hivi ambacho kimezua gumzo kubwa sana kwa mitandao ya kijamii na watu wamezungumza mambo mengi sana kuonekana kwamba Diamondplatnumz mtoto wa Hamisa Mobetto kama vile amemkacha hivi. Wewe mpenzi mfuatiliaji wetu wa Biomedia, unadhani kwamba Mange Kimambi anaweza akamrudisha ndugu yetu Diamondplatnumz kwa mtoto wa Hamisa Mobetto kwa hiki ambacho kinaripotiwa kuelezwa kwamba anataka waende kupima DNA ili watu wafahamu ya kwamba ni kweli mtoto wake au ni rumors tu ambazo zinaenea kwa mitandao ya kijamii kuwa sio mtoto wake? Drop your comment hapo chini, huku tukiwa tunasubiri mwanadada Mange Kimambi kufanya hiki ambacho ametuahidi. Kitu ambacho tunaomba wewe mpenzi mfuatiliaji wetu wa Biomedia, ili kuendelea kupata mfululizo wa update zetu ni kubonyeza neno andika subscribe ili uje karibu kwa mwanachama wetu, maana nchi ni fulani ambayo tunaidi kusogezea update zote za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje nchi ya Tanzania. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Biomedia. Baki nasi for more information. Hivyo yani.